Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa nafasi hii uliyotupa ya kusoma na kutafakari na kufundisha neno lako. Roho Mtakatifu uliye ndani yetu, uliye juu yetu, uliye pamoja nasi, tunatambua uwepo wako na tunaomba msaada wako sasa, ukawe mwalimu ukitufundisha na kutufafanulia kila mmoja sawasawa na mahitaji yake na kiwango chake. Tunakabidhi mioyo yetu, kaa kinyume na uchovu na kila hali ya kukinai na kuzoea neno. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tutatazama habari ya imani. Najua ni marudio, unaweza kuwa umesikia mara nyingi, ila tu usichoke. Habari ya imani kwa uchache, na tuiweke kwenye utendaji, kwa namna ya kutenda. Mstari tulioanza nao ni mstari maarufu na inawezekana wengi tunaujua kwa kichwa. Nami nataka nianzie hapo, niweke mambo mawili matatu ndani yako na noti tu kwamba kusudio ni tuweze kuwa watendaji. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ameweka koma sehemu ya kwanza ya mstari, alafu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukitafakari huo mstari, hivyo vipengele viwili, kile kipengele cha kwanza anachosema ni kuwa na uhakika au ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kinachotangulia ni mambo, kinachotangulia ni mambo, na hayo mambo wewe ndiye unayekuwa nayo. Unakuwa una mambo yako ambayo unayatarajia kwenye maisha. Unaweza ukawa unatarajia kuingia kwenye ndoa, unatarajia kupata kazi, unatarajia kuponywa. Yako matarajio mengi, na hayo matarajio kila mtu anayo ya kwake. Kwa hiyo ukishakuwa na hilo tarajio, Biblia inasema tafutia uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta uhakika wa hilo tarajio lako. Tafuta uhakika wa wewe kupona. Tafuta uhakika wa wewe kupata kazi. Tafuta uhakika wa wewe kuingia kwenye ndoa, nikiwa na maana ya kwamba tafuta mistari au neno la Mungu linalokuhalalisha au linalokupa uhalali wa wewe kupata hicho ambacho unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika kama unatarajia kwenda kuvunja na kuiba benki, hakuna mstari wa Biblia utakao kupa uhalali wa kwenda kuvunja na kuiba benki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio mambo yote unayotarajia utakutana nayo tu kwenye Biblia kwamba unahalalishwa kuyafanya, unahalalishwa kuyafanya. Lakini yale mambo ambayo ni ahadi umeahidiwa na Mungu, uwe na uhakika neno la Mungu ambalo linakupa uhalali wa kupata unalolitarajia. Tunajua kwenye habari ya uponyaji ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa mstari huu unajua tarajio langu la uponyaji ni halali kabisa, kwa sababu Yesu amepigwa na mimi nimepona. Lakini pia Yesu alitwaa fadhaa zetu, aliyachukua magonjwa yetu. Lakini pia wewe ni kiungo cha mwili wa Yesu. Kwa mistari hiyo mitatu inakupa uhakika wa tarajio lako la kupata uponyaji, haijalishi jina la ugonjwa, haijalishi muda gani umeugua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kipengele cha kwanza cha hilo neno kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unapata mistari au neno la Mungu linalo support tarajio ulilonalo. Kipengele cha pili anasema bayana ya mambo yasiyoonekana. Anapozungumzia ubayana, anaenda ngazi inayofuata akiwa na maana ya picha. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na maana ya picha ya hilo tarajio lako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna masuala ya kiuchumi, uwe na uhakika ukiwa huna kitu Una picha ya akaunti zako kwamba hazina kitu au huna kabisa akaunti. Una picha ya kwamba huna baadhi ya vitu na uhitaji wa mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotaka akione, aone tarajio katika picha ya kwamba ukishakuwa na hela utakuwa na akaunti ya namna gani? Utakuwa na akaunti ya dola, utakuwa na akaunti ya shilingi, utakuwa na akaunti ya paundi. Hizo akaunti zako unategemea zijae kwa kiwango gani? Na uwe na uhakika tunaweza tukatengeneza picha tofauti. Mwingine atatengeneza utajiri wa kiwango cha kuwa tu na laki laki, ukiwa na laki zako 9 unalizika. Mwingine atatengeneza akaunti zenye picha ya mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ulikuwa una picha ya kwamba vikapu vyako vya unga havina unga, Mungu anategemea aone picha ndani yako ya vikapu vikiwa vimejaa unga. Ule uhitaji wako unautengenezea picha, ukishakuwa umepokea itakuwaje? Na kama ulikuwa unaumwa umelala kitandani, basi tengeneza picha ya kwamba umeshakuwa mzima. Kama ulikuwa huwezi kwenda kazini, jioni uko kazini. Kama ulikuwa huwezi kufanya kazi, jioni unafanya kazi. Kama ulikuwa huwezi kutembea, jioni unatembea. Kinachotakiwa kufanyika ni neno la Mungu linaenda sambamba na ile picha. Waebrania 4, soma Waebrania 4 mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ubayana ni picha, na hiyo picha unaitengeneza sambamba na neno la Mungu na jambo lako ambalo unalo. Inasemaje?
Waebrania 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao.
Umesikia hiyo? Neno hilo, hebu rudia hiyo sentensi.
Inasema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa
Neno lile lililosikiwa halikuwafaa, ndio?
halikuwafaa hao,
Halikuwafaa. Kwa nini halikuwafaa?
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Kwa sababu halikuchanganyika na imani. Maana yake liko neno hapa, alafu iko imani hapa. Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia, alafu kusikia nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu, hiyo Waebrania 4 mstari wa 2, kuchanganya neno na kuchanganya imani maana yake nini? Nataka utoke na uelewa kwamba anapozungumzia imani anazungumzia picha ya tarajio lako iliyo sambamba na neno la Mungu. Anazungumzia picha ya tarajio lako iliyo sambamba na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno nasema imani huja kwa kusikia, maanake unaweza ukatengeneza picha kwa kusikia neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ni lazima kutengeneza picha zote ndani yako kwa kutumia neno la Mungu, vinginevyo utajiharibu ndani. Wale wana wa Israeli walifanya ndama sio kwa jinsi ya nje, yule ndama alitengenezwa katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:5, hebu isome. Wakolosai 3:5 inatueleza formula au kanuni ya kuabudu. Huwezi kuabudu mpaka uwe na object of worship. Lazima uwe na picha ambayo itakufanya uabudu. Inasemaje? Soma.
Wakolosai 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyokaa katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu sanamu ni sawasawa na kutamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake lazima uwe na picha ili uweze kutamani. Ndio nakuambia hicho kitendo. Na ile Mungu kusema wale wameabudu ndama sio swala la kutengeneza ile sanamu tu nje. Ile sanamu ilitengenezwa katika mioyo yao Na ukisoma vizuri kwenye hilo sura utakuta imeandikwa wana wa Israeli waliifanya ndama, na wao walishiriki, sio kutengeneza ile ndama aliyotengeneza Haruni kwa jinsi ya nje, ila walitengeneza ndama mioyoni ili waweze kuitamani na hivyo wawe wameiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kwenye swala la imani unahitaji picha. Haleluya. Ni lazima uwe na picha ya tarajio lako au picha ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikutoa mfano asubuhi, unaposoma neno la Mungu mara zote hakikisha kwanza kabisa unatafuta kuelewa, pili tafuta kuona, sio kusikia. Tafuta kuona picha kwenye neno la Mungu. Elewa kwanza, halafu tafuta kuona picha kwenye neno la Mungu. Iko mistari ambayo ni migumu, huwezi kutengeneza picha kirahisi, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuwezesha kutengeneza hicho kitu. Bila picha huna imani, na bila picha hilo neno halijaingia moyoni. Biblia inasema imani ni ya moyoni, kwenye Warumi 10:9 na mstari wa 10. Biblia inasema imani ni kitu cha moyoni, na neno haliwezi kuingia moyoni mwako mpaka umelitengenezea picha. Hata kama umelikariri namna gani, kama huna picha yake huna imani hilo neno, wala usijifariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeze kutengeneza picha kwenye zile stori nyepesi nyepesi. Kwa mfano, hadithi ya kukamatwa kwa Yesu kwenye ile bustani. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza kabisa, kila mtu anajua wakizungumza bustani inaonekanaje. Utaweka picha yako ya miti ya matunda, itakuwa ni ya kijani kijani. Utaweka picha ya maua pale, utaweka picha ya matunda yaliyoiva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima utaweka picha ya wakati, ile alishikwa mchana, alishikwa usiku, alishikwa asubuhi, ili upate mwanga wa jua uweze kuona itaonekanaje ile miti. Lakini pia lazima kuwa kuna ndege ndege na vipepeo wanaruka kwenye ile bustani. Lakini pia kundi la Yesu walikuwa wamesimama wapi na kundi la Yuda walikuwa wamesimama wapi? Kulikuwa kuna umbali kiasi gani kati yao? Anasema walikuwa na mapanga na mienge. Hiyo mienge ilikuwa kama mwenge wa Tanzania, ulikuwa kama mwenge gani? Unapata unachokieleza? Unachokieleza? Wakati unatafakari na kutafuta kuona namna hiyo, hilo neno linaenda moja kwa moja moyoni. Lakini kama huna hiyo picha, haliendi moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro alitembea juu ya maji, alipoona upepo akaanza kuzama. Kwa hiyo unatafuta, inasema alizama au alianza kuzama? Maji yalifika hapa, yalifika hapa au alipotea? Kwani kuzama maana yake nini? Unajikuta unaumba picha ya maji. Lakini pia utaona hivi Yesu alikuwa kavaa viatu gani? Yale maji yalifunika nyayo au yalikaa chini ya soli au yalifika kwenye magoti? Tuko ukitafakari namna hiyo utaona picha, na ukiona picha inaingia moyoni, na hiyo ndio inaitwa imani. Vinginevyo unacheza. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale mashujaa wote wa imani, Biblia inasema kwa imani alifanya hivi, kwa imani alifanya hivi, kwa imani alifanya hivi. Maanake kwa picha alifanya, kwa picha alifanya, kwa picha alifanya. Ni lazima uwe na picha. Tuko Wakorintho wanasema naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Tunafahamu mstari Wakorintho wa pili 4:13, tutasoma mwenyewe. Sasa sikiliza, kama unataka kumtuma mwanao akakuletee unga kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumtuma mwanao akakuletee unga na yuko nje anacheza. Kwa hiyo kabla hujaanza kumuita, ndani yako umeshatengeneza picha. Tamuita, atakuja hapa, tamwambia kaniletee unga, au kwenye ile sinia nyekundu, aniletee na mwiko, atakuja nitaweka hapa, nitaanza kusoma. Tuko ndio unasema glory. Naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Kwa hiyo lazima uwe na picha. Neno lolote unalolisema au unalitamka lazima kwanza una picha ndani. Vivyo hivyo kwenye neno la Mungu. Na ukishakuwa na kitu cha namna hiyo, kuna vitu wanaita kutamka, kuna vitu wanaita kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wanaita kuomba. Hayo ni mambo tofauti tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio picha. Tena tena, ni kitu muhimu sana kwenye mambo ya kiroho. Tunapokuwa tunaimba, tunaabudu hapa, jaribu kucheki ndani yako una picha ya nini. Na ni ngumu sana kufundishana hilo eneo. Unaweza kufunga macho tu, lakini Msingi unaona nyumbani kwenu, unajiona wewe mwenyewe, lakini ni lazima uwe na object of worship, lazima uwe na picha ambayo unaitazama, vinginevyo miungu ipo. Na ni rahisi sana ukiwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuta unanyenyekea hapa kwa sababu Masawe yupo, wakitoka huwezi kunyenyekea. Ukijifuatilia Wakristo wengi tuna picha ya Yesu yule kwenye ile filamu, na sio nzuri sana na ni hatari kwako. Ukitaja tu Yesu anakuja yule jamaa aliyosulubiwa pale. Haleluya. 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 Kiukweli hutakiwi kabisa kuwa na hicho kitu ndani. Na ni upotevu. Na unapoambiwa wale watu walitengeneza sanamu, sio masuala ya kukuta tumeweka picha pale ukasema wana kuna sanamu ya saa pale. Kuna sanamu, sio hizo, sio za huko, ni hizo zinazokaa moyoni. Hiyo ulionayo moyoni, hiyo ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuchanganya neno na imani. Na ikisema imani, uwe na uhakika inazungumzia picha, na huwezi kutengeneza picha mpaka umepata neno la Mungu. Ni kama vinafanana, lakini kuna tofauti. Ningeweza nikaendelea kidogo hapo nikakuonyesha zaidi kuna nini, ila nataka kwa kipengele hicho, kwa utangulizi huo, ukae na wewe utafakari na uhakikishe umejisafisha au umesogea kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu somee Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Sasa kuna kitu ambacho unakuwa unaamini. Hapo anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hilo hicho kipengele cha kufadhaika nitashughulika nacho baadaye, lakini kinahusiana na kuamini, na kuamini kunahusiana na hisia. Nachotaka uone, Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kumwamini Mungu Baba na kuna kumwamini Mungu Mwana na kuna kumwamini Mungu Roho. Anasema ninyi ambao mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina. Sasa nyingine anasema ni amri kuamini jina. Kwa hiyo kuna kuamini jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama jina la Yesu linaaminiwa, uwe na uhakika naweza nikafanya hata jina langu likaaminiwa. Ni kanuni, unaijua unafanya, uijui ufanye. Kwa hiyo jiangalie, unaamini jina lipi? Ndio maana ni rahisi sana kuamini jina la dawa au jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini huwa kinaweza kuaminiwa. Unaweza ukaaminishwa nini? Kutoka ile 4, tusome mstari wa 8 na wa 9, wanazungumzia kuziamini ishara. Soma kwanza mstari wa kwanza, inazungumzia kumwamini Musa, halafu 8 na 9 inazungumzia kuziamini ishara.
Kutoka 4 mstari wa kwanza inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini.
Tazama hawataniamini. Maanake Musa anasema na yeye anataka aaminiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa huyu anasema na mimi nataka waniamini. Tazama hawataniamini. Kwa nini wakuamini? Kwa sababu umenipa ujumbe, ni lazima waniamini ili niwape. Haleluya. Nenda 8 na 9.
Mstari wa 8 na 9 anasema, basi itakuwa wasipokusadiki
Wasipokusadiki
wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili.
Inatosha. Wasipoamini hata ishara hizo mbili, maanake ishara zimetengenezwa ili kukufanya uamini. Sasa shida sio unaamini ishara, unaamini nini? Hizo ishara alipewa Musa ili wale watu wamsadiki yeye na wamsadiki Mungu aliyemtuma. Na sisi tunaishia kumsadiki mtu na habari ya Mungu aliyemtuma hatuna habari naye, awe ni shetani au nani atajua mwenyewe. Sisi maadamu umefanya ishara hii, tunaiamini hii ishara na tunakuamini wewe. Huyo Mungu ambaye ameitumia tunaashuku tu atakuwa ni Yesu au yeye au sio, utajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kipengele cha ishara ambazo zinakuaminisha. Zinakuaminisha nini? Ni hatua ya muhimu na ya lazima, hasa kipindi cha sasa hivi kuifuatilia, ya kwamba okay, hii ishara imetokea, lakini ni kwa nguvu gani? Ni kwa jina la nani?
Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumwamini huyo Mungu, umwamini na huyo aliyetuma kufanya ishara, uiamini na hiyo ishara, alafu uweze kutoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe makini, lakini pia Biblia inatuambia kuna masuala ya kuziamini nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ambayo unaweza ukaitengeneza juu ya nguvu za Mungu, kupokea au kuachilia. Iko injili ambayo inakwambia ukifanya hivi unaachilia, ukifanya hivi unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ya upako kabisa ipo. Haleluya, haleluya. Na uwe na uhakika masuala ya imani huja kwa kusikia. Ni lazima upigwe injili ya kukuelekeza hivi ndivyo tunaachilia nguvu, hivi ndivyo tunapokea nguvu. Kama kuna kuamini jina, lazima kuna injili inayohusu jina inayokuelekeza kwamba hili jina liko namna hii, ili uweze kuliamini au kuwa na uhakika nalo na kuona ubayana kwenye yale ambayo inaweza ikafanya au ikakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko vitu mbalimbali Biblia imesema vinatakiwa kuaminiwa. Hebu soma Mithali 31 mstari wa 11, ambayo inabidi wewe sasa upite kwenye maandiko uangalie unahitaji kitu gani ili uweze kuamini hilo ambalo Biblia imesema amini. Inasemaje?
Mithali 31 mstari wa 11 inasema, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Huyo ni mwanamke. Huyo ni mwanamke. Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kuna imani ambayo, sikiliza, hiyo sio uaminifu kwamba amechepuka au hachepuki. Hiyo ni imani kama ya kupokelea uponyaji. Kuna Biblia zingine zina struggle kuandika trust. Kwenye Biblia kuna hayo maneno matatu: trust, faith, belief. Unakuta yote wametaja kuamini, kuamini. Na hiyo wana struggle sana kulitafutia trust. Nisikilize. Sio trust, ni faith. Kama unavyoamini kupata uponyaji, inatakiwa uweze kumwamini wife ili upate mawe. Hujasikia hiyo injili? Nasubiri usikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyoandikwa. Hebu soma Mithali 7 mstari wa 4. Ni injili hasa ya kina baba. Anajua Mungu atanipa nafasi, tutakaa tuitandike pamoja, alafu uone hivyo vipengele vya ni kumwamini wife ili upate hela. Inasemaje?
Mithali 7 mstari wa 4 inasema, mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke.
Sikiliza, anasema mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo hekima hapo ameitwa umbu. Ukienda kwenye Wimbo Ulio Bora 4:12, huyo umbu ameitwa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo Ulio Bora 4:12, huyo umbu kule ameitwa bibi harusi, ameitwa bustani. Kwa hiyo bibi harusi ni sawasawa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hekima ni neno. Mithali 7 yote inamzungumzia hekima mke, hekima wife, ambaye anasema mwite akulinde na kahaba. Mithali 8 inazungumzia hekima Yesu, ambaye ndio ana supply aina zote za hekima. Mithali 9 inazungumzia hekima kahaba, anakuambia kila aliye mjinga aingie huko. Kwa hiyo kuna 3 hekima ziko hapo na ni tofauti. Hekima wife ya Mithali 7 inakulinda au inakusaidia upambane na huyu hekima wa kwenye Mithali 9. Anasema mwite akulinde na kahaba, na kahaba naye anatumia hekima. Mwanaume huna hicho kipengele. Ndio maana anasema mwite umbo lako. Hebu soma hiyo 4 na 5, 7 4 na 5. Tukoone. Na huyo anafananishwa kabisa na neno. Ni mwanamke anafananishwa kabisa na neno. Inasemaje?
Mithali 7 4 na 5.
Rando sikarabata.
Mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya, na mgeni akubembelezaye kwa maneno yako.
Umeona, huyo ni hekima ndio anakulinda na huyo mtu. Na ukiendeleza hapo mbele anakuja yule kijana ambaye alikuwa anamlalamikia kwenye hiyo sura. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini soma pia Mithali 14. Ninachotaka kuelewa ni kwamba kuna imani ya kumwamini wife ili upate hela. Iko injili hiyo humo. Iko hiyo injili humo. Mithali 18 mstari wa 4.
Mithali 18 mstari wa 4. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi,
Maneno ni kama maji, koma, halafu endelea.
kijito kibubujikacho,
Kijito. Umesikia? Huyo kijito ni wife. Endelea.
chemchemi ya hekima.
Chemchemi ya hekima, huyo ni wife. Endelea.
Kukubali uso wake asiye haki si vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na utaipata kwenye wimbo ulioko Lele 4:12 na mstari wa 15 kwamba hizo sijui chemchemi sijui vilindi, huyo ni wife, hapo ameitwa neno exactly. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia moyo wa mumewe humwamini mke, ni mke, ni mke, ni imani ya kwa mke. Sijui kwa nini nimekaa hapo muda mrefu. Haleluya. Maana yake lazima uwe na aina fulani ya picha ambayo inatoka kwa injili inayomhusu wife ili uweze kupata mawe hela. Bwana Yesu asifiwe. Napata nafasi, nitasema na wewe, kuna kitu wanaita hema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wanaita hema. Hujasikia? Hujasikia? Nimeona title ya semina, nafikiri sina namna, nitagusa kidogo. Kuna vita za hema, na ukifuatilia hema ni wife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu kubwa hiyo injili inahusu hema. Kwenye ile hema au maskani ya Musa wanatumia hayo maneno interchangeably. Wanasema hema ya kukutania, sasa wanasema maskani ya kukutania. Hayo maneno hayafanani. Wakitaja hema kuna kitu kingine, wakitaja maskani kuna kitu kingine. Haleluya, haleluya. Na kwenye hiyo imani ya kumwamini wife, kutengeneza picha inahusu wife, huna namna, lazima uelewe hilo ngoma. Na michezo migumu sana. Kuna namna mtu anaweza akakita hema alafu akadhulumu. Iko kwenye Biblia, na usio kadhani ngumu, ni nyepesi. Unakita hema kwenye eneo lako la biashara, unaanza kudhulumu. Ziko hema unazitaja kwa majina tofauti tofauti, ni kitu kizito na kigumu. Ukisikia wanasema wakaweka hema yao huku na hao wakaweka hema zao huku, ni ngumi za hema. Sasa wewe nenda una hema uone, unafia barabarani. Hebu punga mkono wako. Haleluya. Okay. Sasa kikubwa tu ni picha, na mimi sitaki nile muda wako mwingi, lakini unaenda Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 25 kuendelea. Sitaki kula muda wako mwingi. Kikubwa wanapozungumzia imani ni picha, na hiyo picha ni lazima itoke kwenye neno la Mungu. Ukiwa na hiyo picha unayo imani. Kwa hiyo ikifika wewe ni kuchanganya na neno, unasonga mbele, unachanganya na neno, unaendelea, kama ilivyoandikwa kwenye Waebrania 4 ule mstari wa 2. Yanasemaje?
Yohana 10 mstari wa 25 anasema, Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki.
Naliwaambia lakini ninyi hamsadiki.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo zangu. Endelea.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo hotuba na ile ya kwenye Yohana 8 kuna mambo ya kiimani yanazungumzwa hapo, na jaribu kupita mwenyewe uyafuatilie, yako ndani kidogo. Hapo anawaambia kwa sababu nyie sio kondoo wangu, hamwezi kuisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu ambaye ni mtu mweke pembeni, chukua Yesu ambaye ni neno. Haleluya. Jichukulie kwamba wewe ni kondoo wa Yesu neno, si ndio? Yesu neno anasema unaisikia sauti yake kwa sababu wewe ni kondoo wake. Kwa hiyo usipokuwa kondoo wake, manake husikii sauti, na kusikia sauti ya neno Maana ya kwanza ni kulielewa neno, na maana ya pili ni kupokea hisia kutoka katika lile neno. Lile neno likikufurahisha umesikia, likikuhuzunisha umesikia, likikusononesha umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko maana nyingine tofauti tofauti. Unaweza ukapigwa injili hapa ukafurahi, maana umesikia lile neno. Unaweza ukapigwa injili hapa ukakasirika kabisa, maana umesikia lile neno. Lakini pia ukilielewa umesikia. Ndio maana huwa wanaziba usielewe. Usipoelewa hujasikia. Achana na sauti inayotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu moja hapo anasema kama sio kondoo usikie. Alafu anasema kondoo wananifuata, maana yake unafuata lile neno, unaweza ukalitenda mwenyewe. Lenyewe liko mbele, wewe uko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lile neno kama Yesu alivyo linakuchunga, lina fimbo, lina gogo, linajua linakokwenda. Haleluya. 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 La msingi ni kupata ufahamu kwenye hilo eneo. Sehemu nyingine tunaambiwa msiamini kila roho, zijaribuni. Maanake unaweza ukaamini roho, maanake unaweza ukatengeneza picha ya aina fulani ya roho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitu ambacho ni kibaya kuwa nicho, ukienda kwa Mungu una kisanamu ndani, asilimia kubwa ni kupata mabaya. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, ukienda kwa Mungu una kisanamu ndani, asilimia kubwa ni kupata mabaya. Kwenye tulosoma Waebrania ile 11 mstari wa 6 anazungumzia ukimwendea amini ya kwamba yupo, na kuna namna unampendeza Mungu kutoka kwenye ile imani ulionayo. Anatazama moyoni, anatakiwa akutane na picha. Haleluya. Haleluya. Sijui kwa nini. Anyway, kuna eneo Biblia inazungumzia masuala ya uso. Ikitaja uso, sehemu kubwa ina maana ya moyo. Hebu punga mkono. Ikitaja uso, sehemu kubwa ina maana ya moyo. Tuko wote? Tuko wote? Kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili, kuna uso wa vilindi na uso wa maji. Hizo ni location mbili zilizo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uso wa maji manake ni juu ya maji kwa picha ya kimwili tulionayo, na uso wa vilindi manake ni kwenye bottom. Haleluya. Haleluya. Kwa picha ya kimwili. Lakini ukienda kwa picha ya roho, anaposema uso wa maji, roho ya maji. Uso wa vilindi, roho ya. Na wakati anaanza kushughulika na yale mambo, alikuwa ana release kitu kwenye ile mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uso wa kwako ni moyo wa kwako. Ukienda na lisanamu, Mungu anatazama, huyu anataka uponyaji, lakini kuna kahirizi pale, kuna dawa kule, mimi hata sipo humu. Analijaribu. Kwa hiyo anakuacha kwanza upambane na hali yako mpaka utakapo mweka usoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia ni muhimu. Biblia inasema Mungu awe mkono wako wa kuume. Maana yake katika jambo lolote liwe unaliweza kimwili au huliwezi, yeye anakuwa kwanza. Inawezekana tu unadaiwa ada ya watoto na hiyo hela unayo au una uwezo wa kuipata kwa sababu tu mshahara utakuja, basi uwe na uhakika hata katika mazingira haya unatakiwa umtangulize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaweza kuta kabla mshahara hujatoka likatokea la kutokea, watu wakaahirisha kulipa. Na ipo kwenye Ezekiel wamezungumza hiyo kitu. Yaani moyoni mwako hakikisha hata kama una kazi iwe ni ya pili, Mungu wa kwanza. Hata kama unamtegemea mumeo au ni wa pili, mume wa kwanza. Na ujizoeze mwenyewe ukiwa katika uhitaji au katika mazingira magumu, unapoanza kuwaza namna ya kutoka, Mungu aje namba moja. Asipokuja namba moja, anza kutubu na ng'oa hiyo sanamu unajitanguliza. Awe unamjua, iwe ni kazi, kwa sababu ni hatari sana. Ukifika maeneo fulani hicho kisanamu kimeshindwa kukusaidia, unaweza ukaingia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wote. Nasema hivi, haya ni mambo ujifanyie mwenyewe, usisubiri kukute. I'm talking from experience. Naongelea kutoka kwenye uzoefu. Sio swala kwa sababu una uwezo. Kuna wengine watu wana majina mjini, Ukiishiwa swala kuambia jamani, nige milioni 1, uhitaji kutoa maelezo sentence tano, mtu atakurushia. Wengine wanakopesheka mpaka 10 bila maandishi, mtu anakupa. Inafika sehemu yule alikuwa anaweza kukupa milioni 10 hata 100,000 wekula mazoezi sasa hivi kabla hajakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko mfano wa mzee Ibrahim ambaye yeye alikuwa na neno la ahadi alipewa na Mungu kwamba atakuwa baba wa mataifa au atapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno alipewa kwenye ile Mwanzo 12, ndio Mungu akamwambia, Bwana nitakubariki tu, wewe utakuwa baba wa mataifa. Ilipofika Mwanzo 13, sijui zile sura zilikuwa zinapishana kwa muda gani, lakini wewe na uhakika sio muda mfupi, maanake anajua tu muda wa ile ahadi yote ilichukua miaka mingapi kuipata, nafahamu, lakini zile sura zimetofautiana miaka mingapi mimi sijui. Lakini Mwanzo 13 Mungu tena alimsogelea wakati ametengana na Lutu, akamwambia uzao wako nitaufanya kama mavumbi. Unakuta mzee amepewa picha ya mavumbi ili aweze kupata ahadi ya watoto. Kwa hiyo anatakiwa achanganye neno na picha ya mavumbi ili kufyatua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtaalamu akakwama, hakuweza. Mwanzo 15 Mungu akamuibukia tena. Unakuta mzee analalamika pale, ndipo anamwambia toka nje, alafu tazama juu. Akapewa picha nyingi, kwa kuwa Mungu alikuwa anafahamu kwamba huyu jamaa ameshindwa kuingiza hii picha moyoni, ngoja nimsaidie kwenye hii picha ya nyota. Mungu akamwambia zihesabu. Tukote? Tukote? Anasema tazama juu, alafu zihesabu kama ukiweza kuzihesabu. Na Mungu alikuwa anajua hawezi kuhesabu, lakini kwa sababu Ibrahimu anamtii na kumwogopa na kumheshimu Mungu, uwe na uhakika alianza kuzihesabu. Kuzihesabu kunahusisha kutafakari, kuwaza kwa muda mrefu, kuwa na mpango. Sijui nianzie kaskazini, sijui nianzie kusini kuzihesabu, sijui nizihesabu zinazowaka sana, sijui nizihesabu zinazowaka kidogo. Wakati anatafakari na kuwaza na kuplani namna ya kuhesabu, uwe na uhakika moyoni alikuwa anasema ndivyo utakavyokuwa uzao wangu, ndivyo utakavyokuwa uzao wangu. Kwa hiyo pale ndio mtaalamu akafanikiwa kuingiza ile ahadi moyoni. Biblia inasema akamwamini Mungu naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kwa hiyo huna namna, ni lazima uhesabu ile ahadi uliyopewa, sio kwa kuhesabu 1 2 3. Waza, fikiria, tafakari, chambua hilo neno, hakikisha umeelewa na umeona picha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mwanzo 15 alipofanikiwa, Mwanzo 16 unakuta haki ya kupata mtoto imeingia kwake yeye na kwa mke wake. Na kuna Zaburi inatuambia pale, ahadi ya Bwana huwa inajaribu. Kwa ile ahadi ikawajaribu wote, wakawa na shauku ya kupata mtoto kiasi kwamba wife akaweka pembeni ule wivu wa mume kuchepuka, akasema ingia kwa mjakazi, mimi nataka mtoto na nataka mtoto. Tukoje? Manake ile picha huwa ikiingia moyoni huwa inainua hisia kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba mpaka inakuwa jaribu. Ndivyo Yakobo anavyotuambia. Sasa mtu hujaribiwa na tamaa yake. Ile ahadi ikishatengeneza hisia au picha inakuwa hisia yenye nguvu ambayo inakuvuta, inakulazimisha utake kwa shauku kile kitu. Ndio michezo ya shortcut huwa inaingia. Mtu kabla hajafika muda wako wa kuolewa anaanza kutaka kutengeneza vindoa vya bandia. Wengine unakuta sio tabia mbaya, ni ahadi inamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakanasa wakazaa na house girl. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akamwambia no, this is not my plan. Alafu Mwanzo 17 anakuja kuambia, ilipoinuka ile hisia ilitakiwa mwanze kukiri, yaani muite mwenzio mama wa mataifa na yeye akuite baba wa mataifa, akawabadilishia majina. Tukoje? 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 Walipoanza kukiri, unakuta ile Mwanzo 20 linaingia jaribu lingine. Mfalme anamtamani wife. Na mzee anasema, wewe dada yako. Haleluya. Na Mungu alienda akampigania. Tukoje? Lile la kwanza lilikuwa ni la kwao wenyewe, waliamua wenyewe kwenye kikao chao, bwana tuzae na usigeli tuzae, sawa sawa.
Kwa sababu maamuzi yao Mungu akawaacha wakaingia chaka, sema cha vijana. Lakini hili la pili, kwa sababu lilikuwa nje ya uwezo wao, Mungu mwenyewe akaingilia kati, akatengeneza njia, akatoka yule mwanamke. Alafu Mwanzo 21 ndio wanakuja wanapata mtoto. Lakini kuna process, walipata ahadi, wakapewa picha mbili, wakaja wakainua hisia, halafu wakaanza kukiri, na bado ndani yake kuna majaribu, ndipo wakaja kupata mtoto. Rondosika rababaya sika ramando sira shadia kotaya rabashinda rabakaya rabia riko shinda rabasi. Utaratibu wa imani uko hivyo hivyo, haujabadilika, haubadiliki. Kama huyu ni mtu ambaye Mungu alikuwa anampenda, man of his own heart, alilazimika kufuata huo utaratibu. Hata wewe ni lazima upite huko, ni lazima upite huko. Kwa hiyo tengeneza utaratibu wa kuunda picha ili uchanganye na neno. Hiyo picha ni imani na inatoka kwenye neno au kwenye mambo unayoyatarajia. Tusimame. Tusimame. Ni wazi au ni dhahiri ya kwamba ziko picha nyingi ambazo tumejitengenezea wenyewe au tumetengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta umetengenezewa kwenye mitandao, umetengenezewa na mavazi ya mtu, au mwanamke au mwanaume, umetengenezewa na mazingira, na zimeingia moyoni mwako na zinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza asubuhi hapa, unaweza kukuta umetoka nyumbani kwako ulikotoka huko ukakutana na kamtu kamevaa uchi, sio nusu uchi. Ukija hapa kila ukijaribu kumtafakari Mungu, kapicha kale kanakuja kanakuharibia mtiririko wa kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbinu za shetani. Sio mara zote hawa wanataka. Siku nyingine ni siku yako ya kupokea, unadondoshewa kipicha cha namna hiyo. Saa zingine unaingia kwenye maombi usiku, kanakuja kapicha ka mtu ambaye humjui, ile tu umemuona kamenasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapozungumzia masuala ya kumpenda mtu, ni lazima umetengeneza picha ndani yako, kwa sababu picha ile ndiyo chanzo au chachu inayoachilia hisia zote unazozijua ndani, iwe ni ya hasira, iwe ni ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Isaya 10:10. Isaya 10:10. Nataka tushughulike na hilo eneo, ndio maana nakutafakarisha uweze kufahamu. Na asante Yesu, utakuta mzee ameweka utaratibu hapa, tusivae vibaya. Nilikuwa nazungumza na vijana nikajibu swali waliuliza masuala ya kuvaa vibaya au kuvaa kwa namna ambayo unatamanisha. La kwanza kabisa, yana athari kwako wewe uliyevaa vibaya kabla ya yule anayekutazama. Yule akikutazama kwa kutamani, Biblia inasema amezini na wewe moyoni. Kuna namna picha yako imeingia kwenye moyo wake, lakini amezini na nani? Amezini na wewe. Na Ezekiel inasema umenajisika. Kwa hiyo kama umewatamanisha 10, una unajisi wa watu 10. Ni kitu kigumu sana. Kuna wengine wanaenda kwenye tendo la ndoa nyumbani, anavuta picha yako wewe akiwa na mke wake. Ni hatari. Ni hatari. Na uweke hiyo prayer point kwenye maisha yako, sio kufanya kitu chepesi au utatoka kila siku, kwa sababu huwezi kujua umepita wapi, nani kakutazama kwa utaratibu. Ni hatari kwako kabla kwa yule. Achana na yule anapambana na hali yake, lakini na wewe lazima upambane na hali yako. Ipo hiyo iko, wala sio ya kutafuta, kwa sababu yule amezini. Okay, amezini na nani? Amezini na wewe. Aathirike peke yake? No, na wewe. Ningepata nafasi ningekuonyesha, lakini ujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nasemaje? Isaya 10:10.
Isaya 10 mstari wa 10 nasema, kama vile mkono wangu ulivyofikiria falme za sanamu,
Falme za sanamu
ambazo sanamu zao za kuchongwa zilikuwa bora kuliko sanamu za Yerusalemu na za Samaria.
Inatosha. Nipate neno falme za sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Falme za sanamu. Falme za sanamu. Ngoja nikueleze namna hii. Kwa mfano, kama huyu bwana anachukiwa na watu 7, kila mmoja ana picha ya chuki juu yake, lakini yule ana ya kwake, yule ana ya kwake, yule ana ya kwake. Sasa huo ni ufalme wa sanamu za chuki juu ya huyu. Haleluya. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Iko Au hawakupendi, wako 10, 20, cha kuwaza ni kwamba hawa wote wana sanamu ya aina moja, inaitwa ufalme wa sanamu. Ziko ufalme wa sanamu zenye kufanya utamani. Unakuta una ufalme wa sanamu za makalio tu ndani yako, una ufalme wa sanamu za makalio, una ufalme wa sanamu juu za mapaja, una ufalme wa sanamu za nyonyo, zimejaa ya yule ya yule ya yule ya yule, zote zimejaa kwako, lakini zote kazi yake utamani. Lakini kuna ufalme wa sanamu zinazokufanya uwe maskini, ziko tofauti tofauti. Wewe kila kitu, sina hela, sina unga, sina gari, sina sanamu za sina sina zimejaa moyoni. Ufalme wa sanamu, ufalme wa sanamu. Sema, ee Mungu Baba, nimelisikia, nimeliamini kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba ee Mungu unirehemu, unisamehe sanamu yoyote, picha yoyote, taswira yoyote, sura yoyote iliyoingiza moyoni mwangu, iliyoingiza nafsini mwangu, iliyoingiza kwenye macho yangu, inayoninajisi, inayoniletea shida kwenye maisha yangu, inayonifanya nitamani, inayonifanya niwe maskini, inayonifanya niwe mgonjwa, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta hiyo sanamu, ninang'oa hiyo sanamu, ninavunja kichwa cha hiyo sanamu, ninang'oa madhara ya hiyo sanamu, ninaiondoa moyoni mwangu, ninaiondoa nafsini mwangu. Haya, ng'oa hiyo sanamu mwenyewe, ng'oa kila sanamu unayoijua, unaikumbuka, tamka mwenyewe, ng'oa sanamu inayokuletea umaskini, sanamu inayokufanya ugonjwa na mguu wa kuta chake, na kuvunja hizo sanamu za watu wanaochukia, sanamu zinazotamanisha ndani yangu, sanamu zenye kuleta ukali ndani yangu, sanamu za kuleta magomvi ndani yangu, sanamu za kuleta hasira kwangu na kwa mwenzangu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, acha tukaangushe tukang'oe kila sanamu inayotuzuia, iwe ni sanamu ya kinyago cha aina yoyote inayotuzuia kuvuka maana kwenda mahali ambapo Bwana umekusudia. Achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia upendo wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen.